Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Programu yetu ya Orphans Back to School ambayo inasimamiwa na taasisi ya Al Ameen Foundation kwa mwaka 2024 imehitimika. Mungu ni mwema, Mungu awabariki wale wote ambao wametuunga mkono Fit Atelier na watu mmoja mmoja ambao hatuwezi kuwataja majina yao, lakini tunawashukuru. Mungu awabariki na awazidishie. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Matarajio yetu kama taasisi ya Al Ameen Foundation ni kulifanya tukio kama hili kila mwezi wa kwanza wa mwaka wa masomo. Tunataka tuwatie furaha hawa watoto yatima ambao wameondokewa na wazee wao kwa kuwapa vifaa vya shule, uniform na kadhalika. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Leo tumewapa watoto 100, lakini matarajio yetu tuwape watoto zaidi ya 100 na ikiwezekana tutoke hata nje ya Dar es Salaam, kwa sababu taasisi yetu ni taasisi ambayo imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani na inaweza ikahudumu hata Tanzania nzima. Kwa hiyo wito wangu kwa wale wote ambao Mungu amewajalia kheri, amewajalia kipato, tuungane pamoja katika kuwalea watoto yatima ili tupate baraka kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama Fit Atelier Garment Factory tumeshiriki kwenye kugawa uniform kwa wanafunzi, tumegawa mashati na juba kwa wasichana. So sisi kama Fit Atelier Garment Factory tunaishukuru Al Ameen Foundation kwa kutupa nafasi ya sisi kurudisha kwa society kwa kushona hizi uniform, na tunawashukuru marafiki zetu waliotuchangia baadhi ya vitambaa vya uniform, na sisi Fit Atelier tuliweza kushona kwa free without charge ili tuweze kurudisha kwa society ili tuwasaidie watoto yatima, na tuna kauli tunasema turudishe kwa jamii.
Katika mambo mema, mema yataenea kila mahala. Waliyadhu billahi, tukisaidiana katika mambo ya haramu, haramu itaenea kila mahala. Tukisaidiana katika munkarati, katika mambo yaliyokatazwa, katika mambo ya hovyo, katika mambo yasiyofaa, mambo yasiyofaa yataenea katika jamii yetu. Kwa hiyo ili kuzuia mambo mabaya katika jamii yetu, tusaidiane katika mambo mema. Kila anayefanya jambo jema tusaidie, tutie nguvu. Mema yataenea kila mahala, na mema yakienea kila mahala, baraka itapatikana katika maisha yetu. Sasa Al Ameen Foundation wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya kazi za kijamii, kazi ambazo kwa muda mrefu Waislamu tulikuwa hatushughuliki nazo. Tunashughulika na kuswali, jambo zuri, kusimamia ibadati, jambo zuri, lakini haya mambo ya kimaisha pia lazima tuyasimamie, lazima tusaidiane, lazima tuhurumiane, lazima tujihusishe na matatizo ya watu, lazima tuguswe na shida za watu. Huo ndio Uislamu. Kama Muislamu atakuwa haguswi na shida za Waislamu wenzi wake, haguswi na shida za binadamu wenzi wake, Uislamu wake utakuwa na kasoro kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.